Jimbo TV. Stay updated.
Naona hapa kuna bidhaa. Bidhaa hii ni hand sanitizer. Hand sanitizer hii imetokana na mti wa mnazi. Labda ni vitu gani ambavyo umevifanya mpaka ukapata hii sanitizer inayotokana na mnazi? Labda uwafahamishe wale ambao hawana uwezo wa kufikia hizi sanitizers, anaweza akajitengezea nyumbani ambayo itamsaidia kipindi hiki cha corona. Naam.
Sanitizer hii ni ubunifu ambao nimeuangalia kufuatana na vile umaarufu ambao nimekuwa nao. Nimetumia vitu ambavyo nimeviangalia nikaviona vizuri sana kwa kuua bakteria. Kwanza pale nimetumia mafuta nazi kwa sababu mafuta nazi ni nzuri kwa kutengenezea sabuni. Na corona inahitaji kitu kama sabuni kuoshea mikono. Sasa hii ni multi-purpose sanitizer. Unaweza kuitumia kwa kuoshea mikono, unaweza kuitumia kwa kujipaka tu mikono. Nimewenda nikaangalia tena nikatumia vitu kama vile seaweed. Seaweed inatokana kwa bahari, na ile seaweed watu huenda wakaogelea kwenye maji, watu wana zile fungals, watu wana viini ambavyo vina bakteria. Kule kuoga kwa bahari si kwamba ati mtu anaenda kutakata, lakini ile maji ya chumvi inamfanya mtu mwili wake kama kuna viini vingine havifanyi kazi vitakufa. Kwa hivyo nimechanganya vitu hivyo ambavyo, lakini main ingredient yake ni coconut oil ili kutoa ile foam ya kuoshea mikono. Kwa hivyo ndio pale niliposema kwamba mnazi una faida nyingi. Kwa hivyo nimetengeneza sanitizer ambayo nimetumia vitu hivyo nikavichanganya changanya, na hata ukiitumia utapata, ukiweza kuijaribu utaona kwamba inatoa sabuni. Ukiweka drop kidogo haitatoa foam, lakini ukiweka nyingi inatoa kama unavyoona. Sasa unaweza kuoshea nini na maji na ukatakata na ukaondoa zile chafu ambazo zinatokana na vile viini vya corona. Na ukisqueeze zaidi, hata kama huna maji utapata umeosha na imekauka na haina wasiwasi wowote. Kwa hivyo ukiwa na size ndogo unaweza kuitembea nayo ikiwa kwenye mfuko saa zote. Ukitaka unaweka tu drop kidogo na una sasa haina foam kwa sababu umetumia kidogo. Ukitumia nyingi utapata kuna foam ya kutosha. Kwa hivyo ni faida ya mmea wa mnazi. Pia hivyo hivyo unaweza kutengeneza sanitizer. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni faida kwa kufuatana na mmea wetu. Kwa hivyo sanitizer inaweza kutengenezwa. Hii ni ubunifu ambao nimeangalia kwa sababu ya ujuzi nilionao siku nyingi, nikajua naweza kuitengeneza, na kwa hakika imesaidia watu wengi na ninauza kwa watu wengi.
Tusiendelee sana, na imani tukiendelea na mazungumzo ya mnazi tutamaliza siku nzima hapa. Kwa hiyo tutosheke na kile ambacho tumekipata. Hii sio mara ya kwanza, tutazidi kuja hapa kwa ajili ya kujifunza mengi zaidi. Mtazamaji wa Jimbo Online TV aweze kufaidika na products ambazo zinatokana na mnazi. Kwa hiyo tunakushukuru sana mzee wetu, labda neno lako la mwisho kipindi hiki kigumu cha corona, ikiwa bado watu wako katika mwezi wa Ramadhani, una ujumbe gani kwa watu wote kwa ujumla?
Kwanza katika ujumbe ambao ningepeana kwa watu wote, si Kenya, si Kwale, ulimwengu mzima, tudumishe yale tunaoelezwa kuyafanya. Kwanza tusikilize wataalamu wanatuambia nini, yale kwamba tuoshe mikono, tukae mbali mbali na watu, tusitangamane saa zote, tukawa karibu, ili tujilinde na huu ugonjwa ambao haujapata dawa, kwa sababu bado tunaenda mbio. Hata sisi ambao tunatengeneza vitu vyetu vya kinyumbani tunajaribu, lakini hatujakuwa na uhakika kwamba dawa itapatikana lini. Kwa hivyo ninaomba ndugu zangu, watu wajilinde kwa kusikiliza yale ambayo tunaambiwa, tuyafate na tuyatekeleze, ili tuweje tupone na haya maradhi. Tuna imani tukitekeleza hivyo haya maradhi yataisha na tutaishi, lakini tusipotekeleza tutaona maradhi haya yatazidi kuendelea na watu watazidi kuwa na ufukara, kwa sababu saa hii watu wengi wamekuwa na maisha magumu. Leo kila mmoja amekuwa nyumbani, haendi popote, hajui atapata nini, chakula hajui atapata wapi. Kwa hivyo tudumishe usafi, tudumishe kusokaa watu wengi mahali, tudumishe kila mmoja akae nyumbani kwake, na na imani huu ugonjwa utaisha haraka. Wengine pia ninawaambia wale ambao wanataka anwani yangu, kama nilivyosema, mnaweza kushirikiana nao na ninaweza kuwasaidia hata kuwafundisha mafunzo kwa bei, si lazima pesa nyingi, lakini Ukitoa chochote naweza nikakufundisha ukatengeneza bidhaa hizi zote ili kusudi na yeye aweze kuweza kukimu maisha yake na familia yake. Hayo ndio mambo ambayo nasisitiza. Kama na anwani yangu nimesema naitwa Hamisa Athmani Mwakumanya, anwani ni 0727941032. Kwa hivyo ukinipigia namba hiyo popote ulipo utanipata, nitakueleza jinsi waweza kupata mimi na wewe na tunaweza kushirikiana. Lakini sisitizo langu, tudumishe usafi, tulinde mili yetu, tulinde yale ambayo tunaambiwa tusiyafanye, tusifanye kichwa ngumu. Hakuna mtu ambaye anaweza kushindana na ugonjwa. Ugonjwa hauna dawa huu, na ugonjwa huu unaua, watu wanakufa. Kwa hivyo hayo ndio masisitizo yangu. Nawaambia ndugu zangu, tukae na imani na tukae salama, tulinde watu wetu. Asanteni.
Naam, asante sana kwa kujumuika nasi mtazamaji wa Jimbo Online TV. Kwa kumalizia na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi kututazama. Tutaendelea kuwapatia mazuri na mengi zaidi ya kujifunza. Umekuwa nami Bujra Muhammad leo hii katika kipindi cha Nijuze Nikujuze, ambapo tumejuzwa mengi kuhusiana na mti wa mnazi. Na wewe una yapi ya kutujuza? Tuachie comment hapo chini, usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Jimbo TV. Stay updated.